Mungu hakupi unachokitaka isipokuwa anakupatia kile ambacho wewe unastahili. Sasa wewe unachokuja kuharibu ni kwamba unasubiria upate kile unachokitaka, ikiwa unachostahili una uwezo kukipata muda huo. Nikwambie tu ya kwamba unahitaji kutumia miaka mingi mno, muda mrefu sana kuendelea kujichanga ili uweze kukamilisha pesa ya kujenga hilo jengo ambalo unatamani kulijenga. Najua ni jengo la aina gani. Sasa mimi nakwambia kwamba unachostahili ni hiki hapa. Kwa wewe ambaye unataka kuanza maisha, wewe ambaye unataka kutoka magetoni, wewe ambaye unataka kutoka ulikopanga na kuhamia kwako, hii inakuhusu sana, na ni nyumba ambayo ni very class, ni nyumba ambayo ni nzuri na ya kisasa kabisa, ikiwa na mpangilio mzuri ambao hautakaa ujutie na utakuwa mtu wa mfano kila mara ambapo utakuwa unatembelewa nyumbani kwako. Sasa hili jengo lina jumla ya vyumba viwili, vyote ni self bedroom. Kumbuka kuna tofauti kati ya master bedroom na self bedroom. Kwa hiyo usije unaishi kwenye self bedroom wewe unasema kwamba mimi nipanga kwenye chumba master. Sasa sikiliza kwa makini. Chumba ambacho ni master bedroom lazima upate dressing room, kwa maana ya sehemu ya kubadilishia nguo. Sio sehemu ya kuweka kabati la nguo, hapana. Sehemu ya kubadilishia nguo kama chumba. Kwa hiyo utaingia katika chumba hicho ubadilishe nguo, baada ya hapo utarudi eneo ambalo utakuwa unalala. Ila chumba ambacho ni self ni kile chumba ambacho ndani kuna choo. Kwa hiyo kama chumba chako kuna choo ndani, hicho ni chumba self, sio master. Sawa? Nafikiri tumeelewana sana. Sasa kwenye jengo hili hapa kuna self bedroom mbili. Sawa, ikiwa kuna choo cha public, sebule kubwa, jiko pamoja na store kubwa, nayo pia ina nafasi ya kutosha sana. Na ukiweza kuangalia jengo hili hapa lina upana wake ni mdogo sana kwa sababu upana ni mita 8.9 na urefu ni mita 12.5, na ukiwa na kiwanja chenye urefu almost mita 18 na upana mita 12 unaweza kujenga jengo hili hapa na ukapata nafasi zaidi za ziada ya kuweza kupaki gari na vitu vingine vyote ambavyo vinatakiwa kufanyika nje na design ambayo inakuwa imejengeka au nje na jengo. Kuna kufua nguo, kuanika nguo, kufanyaje, wewe ukavifanya ndani, vitu lazima vifanyike nje. Sasa kwa eneo lenye ukubwa wa ukubwa huo, kwa maana ya kwamba upana 12 kwa 18, unaweza kufanya vitu hivyo na kila kitu kikiwa kiko fresh sana. Kitu kingine ni kwamba hili jengo linatumia jumla ya tofali za bloko 2000, na ikiwa utatumia tofali za kuchoma basi zitakuwa tofali 6000, lakini lazima uongeze tofali 1000 kufidia zile ambazo zitakuwa zinavunjika. Kwa hiyo kama utatumia tofali za kuchoma lazima utumie tofali 7000, sawa. Za bloko zitakuwa tofali 2000 peke yake. Kuna ujenzi wa boma, kwa sababu tofali za msingi lazima uzingatie aina ya udongo ambao upo unapatikana site kwenye eneo ambalo unaenda kujenga, lakini pia unazingatia shape ya kiwanja. Kwa hiyo hizi ni details ambazo huwa hatuzitoi hizi details za msingi kwa sababu zinategemeana sana kati ya kiwanja na kiwanja. Sawa. Vile vile hili jengo linatumia bati, sawa. Bati zinazoenda juu hapo ni bati 20 za futi 10. Kumbuka jengo hili hapa linavuna maji kupitia down pipes gutter, lakini licha ya kwamba inatumia down pipes gutter, kwa namna ambavyo tunaweza kudesign, hata ikitokea installation ya bati imefeli, maji hayawezi yakarudi ndani ya jengo kwa maana ya kuvujia ndani. Kwa hiyo tumeweza kuitengenezea namna ambayo inakuwa ni nzuri na ya kisasa zaidi kuweza kuyavuna maji kwa usalama zaidi, hata kama ikitokea makosa kwenye kuinstall bati. Hatumaanishi kwamba jengo litatakiwa jenge kwa makosa ili kuweza kuangalia hizo namna gani zinafanya kazi. Hapana, ila wewe mwenyewe utakapoipata ramani kwa namna ambavyo tutakuwa tumedesign kwenye kipengele cha roofing, utaelewa ni namna gani ambavyo tunaweza kuyatengenezea namna ambayo maji yanaweza yakashuka chini bila kuathiri jengo. Sawa. Hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa 3D, lakini pia jengo hili hapa bila kusahau linatumia jumla ya mbao 70 za kenchi. Sawa, mbao 70 za kenchi. Kwa hiyo hapo unapata mbao 70, unapata tofali za block 2000 kama za kuchoma zinakuwa tofali 7000, lakini pia unapata bati 20 za futi 10. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo jengo ni zuri la kisasa, lakini pia inawezekana. Kwa wale ambao wamekuwa wakifikiria kufanya yote kwa pamoja, niwaambie kwamba unaweza ukasubiria sana na ukajikuta haukamilishi kile ambacho unakiazimia. Cha kufanya, anza mdogo mdogo. Umenunua kiwanja, sawa, andaa hizo tofali uziweke site. Ukishaweka tofali site, endelea kujichanga. Baada ya hapo unaweza kununua bati. Bati unaweza ukazihifadhi eneo ambalo hata wewe ambao umepanga. Umepanga hapo, nunua bati weka ndani. Usijali wapangaji wenzio watakuongelea vipi, watakufanyaje. Watakuona kama unataka kuwa snitch, kwa sababu ukionekana kwamba wewe unataka kujenga unaonekana kama wewe ni snitch kwa wapangaji. Sasa usijali hicho kitu, wewe hifadhi bati zako ndani, sawa. Baada ya hapo na mbao za kenchi nafikiri unaweza ukaenda kuzilipia eneo ambalo zinauzwa mbao, ili baada ya hapo utakapoanza ujenzi unaenda kuzifuata, au ukazichukua kabisa ukaja ukaziweka ndani. Kumbuka zile mbao sasa hivi zinakuwa treated, zinawekewa dawa, kwa hiyo hazitakuja ziharibike, sawa.
Hayo ndio material muhimu zaidi. Baada ya hapo sasa unaweza ukaingia site kuona namna gani ambavyo unaweza ukaanza kutekeleza mpango wako taratibu taratibu. Mwisho wa siku unakuja unakamilisha kitu. Lakini pia sio lazima uhamie kwenye jengo ambalo tayari limeshakamilika kila kitu ikiwa huna uwezo wa kufanya hivyo. Hamia kwanza, afu baada ya hapo unaendelea kujipanga ukiwa katika jengo lako. Hii nayo ni namna ambayo inaweza ikakufanya wewe ukawa huru zaidi kutoka kulipa kodi na kuanza kujipanga mdogo mdogo wewe mwenyewe ukiwa unajua kabisa hapa ninatengeneza nini. Unaishi hapa unajua hapa nitatengeneza hichi, nitatengeneza. Mwisho wa siku unakuja unakamilisha jengo lako na unaweza ukapata muda wa kutengeneza jengo lingine kama kiwanja chako kitaruhusu, kwa sababu wengi wameanza hivyo. Wengi wameanza hivyo na wamefanikiwa. Kwa nini wewe uendelee kukaa hapo, umepanga hapo na umelizika, ikiwa unajua kabisa muda unaenda na unaweza ukajikuta siku mwenye nyumba wako, baba mwenye nyumba wako akatamani kubadilisha matumizi ya hilo jengo, akajikuta na kufukuza na wewe ukakosa pa kwenda. Ni ushauri tu. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza. Hakikisha una subscribe kwa sababu ni muhimu.